Nani alijaza fomu akasema nataka niumbwe mwanaume, nataka niumbwe mimi mwanamke? Nani? Ni nani kati yetu anayejitazama kwenye kioo akasema mimi mbaya? Nani? Kila mtu akijitazama anasema yes, na mimi nimo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Sadaqallahu al-azim. Watu kina baba na kina mama, kwanza niombe radhi kwa sababu ndugu zangu wamenitangulia leo. Nilikuwa na shughuli nikaambia watangulie kidogo, lakini nikapata dharura kidogo, nilikuwa naimalizia, lakini alhamdulillah sija yoyote, nimefika salama. Na leo kwa uchache dakika 30 tuiangalie dini ya Kiislamu kwa uchache, kwa sababu dunia hii kuna dini 10,000. Hii dunia kuna dini 10,000. Hizi dini zote mategemeo hata uzima wa milele. Na katika dini zilizokuwa duniani 10,000, dini ambayo Mwenyezi Mungu anaitambua ni dini ya Kiislamu, dini ambayo Allah anaijua. Kuna kijana mmoja juzi aliniuliza maswali, mimi nilichoka kabisa. Kumbuka tulialikwa kwenda kufuturu. Sasa yule ana DVD yangu. Sasa alinisikia nasema mimi dini somea zote nazijua, kwa hiyo hakuna anayeweza akanisumbua. Yule kijana akaniuliza hivi, Ustaz Mazinge, sasa kama dini ni Uislamu, hizo dini zingine, angalia swali lilivyokuwa zito, dini uhifadhi na hizo dini zingine. Nikamwambia nimezihifadhi kwa sababu ukitaka lazima ukisome. Na Waislamu wengi duniani hatutaki kusoma, ndio maana hatutaki kuelewa. Anaweza kuja mtu akakwambia dini ni dini. Muislamu yoyote akisema dini ni dini, huyo ni kafiri. Kama mzee yule, mzee nani yule? Yule mzee tulikuwa tunamsema juzi hapo. Sio ana jina lake. Singano. Unasema ngube wapi? Singano. Mwezi huu nasikia ndio wewe kinyogoli. Na mwezi huu ndio watu kuja kule. Wakati wengine wanaenda Maka, wengine wanaenda mwezi huu. Alafu mimi nachunguza. Tumuulize Allah kwanza subhanahu wa ta'ala. 19 Qur'an.
19 Al-Karim. Baada
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim, ndani ya
Naam. Safi.
sura ya 3 aya nambari 19 inasema
Naam.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Hakuna kitabu chochote Isihaka, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Anzisha dini nyingine hakuna. Nini maana ya Uislamu? The meaning of Islam is to submit, unyenyekevu. Ndio maana wakikutana Waislamu utasikia wanasema assalamu alaikum, maana yake amani ya Mungu iwe kwako. Inasema 20:19 Yohana
Ndani ya kitabu cha Yohana sura 20 aya nambari 19, nitasoma kama ilivyoandikwa.
inasemaje? Naam, sawa, dini yake ni moja moja.
Inasema
Haiwezekani hii dunia iwe na hii, itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Mungu ni mmoja moja tu, na kama Mungu angekuwa zaidi ya wawili watatu, Mungu mmoja angegoma kumwambia Mungu mwenzie. Haiwezekani wewe umewaumba wanawake wabebe mimba, sasa hivi nasema zamu ya wanaume. Yaani Mungu mwingine analeta complain kwa Mungu mwingine. Lakini kwa kuwa Mungu ni mmoja, mpaka kiyama kitakuja watakayebeba mimba, na mpaka kiyama kitakuja wenye kuwachunga wanawake. Ndio maana nikatoa aya arrijali kawamuna ala nisai, ndio walinzi wa hawa. Siku ya kiyama, siku ya kiyama, nisikilizeni vizuri. Unakuja msikitini mkeo aswali, unakuja msikitini mwanao aswali, unakuja msikitini mjukuu wako. Wakati wewe ni kiongozi, upati pepo mpaka utoe maelezo. Hawa ibada zao walikuwa wanafanyia wapi? Ndiyo hayo Yesu na manabii wote walikuja wakayasisitiza. Hebu tuangalie kanuni ya Uislamu ni kutoa shahada, la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, na Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Tumuulize Yesu, maneno haya aliyasema zinafaa 17:3
17:3 Yohana inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
inasemaje? Upi? Naam. Ehe. Naam. Mungu ni mmoja na mimi umenituma. Mungu ni mmoja na mimi umenituma. Akiibuka mtu akisema Yesu ni Mungu wakati katumwa, unatakiwa umwangalie akili zake. Haiwezekani Yesu awe Mungu. Haiwezekani jamani, Mungu akae tumboni kwa mwanamke. Haiwezekani, sio system ya Mungu hiyo. Haiwezekani, haiwezekani. Tauhid, Yesu alivyokuja mwenyewe tumuulize alisemaje? 12:28 Marko
12:28 ndani ya kitabu cha Marko, nitasoma kama ilivyoandikwa ndani ya kitabu cha Marko 12:28.
inasemaje? Mungu mmoja, dini moja. Naam, naam.
Nasema, na mmojawapo waandishi akafika, akawasikia akisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika
Akasemaje? Nini? Amewajibu vema. Ehe. Naam, naam, naam.
amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Mwanafunzi anamuuliza Yesu, wewe Yesu, hebu tuambie katika amri zote ipi iliyo ya kwanza? Ehe.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu akamjibu, anamwambia sasa, ya kwanza ndiyo hii,
sikia ee Israeli,
sikia wewe Israeli.
Bwana Mungu wetu,
Sikiliza, Yesu anasema Bwana Mungu, sio Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wetu, mimi na wewe.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Kul huwallahu ahad, Mungu mmoja tu.
Naendelea, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ndiyo. Safi safi safi. Maliza.
Na ya pili ndiyo hii, pende jirani yako kama nafsi yako.
Ipi? Mtume anasema Uislamu majirani zake nyumba 40. Yesu kasema mpende jirani yako. Mtume anasema nyumba 40 kulia, kushoto, mbele, sijui kusini, nyumba 40, wale ni majirani zako. Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Huo ndio Uislamu.
Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi.
Safi.
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila
Akasemaje? Naam. Sawa. Nini? Yeye. Takbiri. Yesu anasema hakuna Mungu mwingine ila yeye. Hajasema hakuna mwingine ila mimi, ila yeye. Nyinyi Waislamu wote mko sahihi kusema Mungu ni mmoja. Kitachotupeleka motoni baadhi ya Waislamu ni ushirikina, kwenda kwa mzee Singano. Lakini kwenye tauhidi hakuna Muislamu anayesema Mungu watatu, hakuna. Anayesema wawili, hakuna. Anayesema wane, hakuna. Wote tunasema kul huwa Allahu ahad, sema wewe Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, yeye ndio mwenye kukusudiwa. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna anayefanana naye hata mmoja.
takbir.
Maneno haya tuiulize Biblia inasemaje? 44:24 Isaya.
Na kitabu cha Isaya 40 mstari wa 24 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Nitasoma kama ilivyoandikwa, inasema hivi ndani ya kitabu cha Isaya 44:24, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi,
Sikiliza, Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni anasema hivi. Biblia hiyo anasemaje?
mimi ni Bwana
Umesikia? Mimi ni Bwana
nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu,
yote. Mimi nimetandaza mbingu peke yangu, nienezaye nchi.
nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Nani anayeweza akawa pamoja na mimi? Ehe.
Nizitanguaye ishara za waongo.
Basi ndiyo ile Allah aliposema yeye badiu samawati wal ardh, ndio mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Ni nani aliyekuwa pamoja na Allah? Si tulikuwepo wakati Allah anaumba? Nataka nikupeni taarifa. Wewe ukimwona paka, ukimwona mende, ukimwona panya, katangulia kuumbwa kuliko wewe unayeniangalia. Sisi wote wanadamu ndio tulikuwa wa mwisho baada ya vitu vyote kuwepo. Allah anasema ni nani aliyekuwa pamoja nami? Nani aliyenisaidia kuumba mimi? Allah hana haja na mtoto. Wewe na mimi tunazaa tukiwa uzeeni waje kutusaidia. Allah hana haja ya mtoto kwa sababu hana mpango wa kuzeeka, hana. Allah anavyosema kuwa inakuwa. Yesu anasema, Mungu anasema mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye ili tuwe sawasawa? Ukisema Allah ni mwanamke, Mungu ni mwanamke, umekosea. Ukisema Mungu ni mwanaume, umekosea. Ukikaa nyumbani ushakula ugali wako na bamia, umekaa unasema ngoja nimfikirie Allah. Ukikaa ngoja nimfikirie Allah, ikija sanamu sio huyo. Yaani ukiona sanamu inakuja kwenye kichwa chako, siye. Ukikaa mpaka akili zikagota ukaona hafanani, ndio mwenyewe huyo. Hiyo ndio system ya Allah subhanahu wa ta'ala. Takbir, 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 takbir.
Allahu
Ndugu zetu wanasemaga Yesu ni Mungu. Tena kwa masikitiko makubwa, tunataka tuwatahadharishe we ndugu zetu kabla ya kiyama kijafika. Yesu ni binadamu. Yesu ni mtume wa Mungu. Ndio maana ana jadala lake. Nyinyi watoto hapa tulieni, nitakuombeeni dua mpate wadogo zenu. Ana jalada lake. Yesu ana jalada lake siku ya kiyama. Ataitwa na Mwenyezi Mungu aulizwe, hebu tuambie wewe Yesu, tulikwambieni nyinyi na mama yenu, eh? Wewe na mama yako tuliwaambia utangaze kwamba wewe ni Mungu. Yesu anamwambia ya Rabbi, anamwambia ya Rabbi, nafsi yako inajua kama nimesikutangaza.
Inasema
Subiri wewe. Subiri. We subiri kwanza. Kuna mmoja anataka nitoe afu nafuata hiyo. 5:75 Qur'an.
5:75 Al-Karim.
Inasemaje?
Nitasoma kama ilivyo.
Wewe ukiambiwa toa sadaka wewe ukapate pepo, hizi ndio kazi. Mimi hiyo Qur'ani yote iko hapa, Biblia yote iko hapa na hadithi zote.
Inasema Masihi bin Maryam, Masihi Isa bin Maryam si chochote Ila ni mtume tu,
Inasemaje? Rudia tena. Ni nini? Naam. Ni nani? Subiri. Umemsikia Allah huyo? Anasema huyo Yesu si lolote si chochote, ni mtume tu. Ehe.
na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, hawajaona.
Wamefanyeje? Exactly. Hivi nyinyi hamjaona? Ehe.
Na mama yake ni mwanamke mkweli,
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Wallahi, hebu angalia Waislamu, angalieni maneno ya Allah haya. Hakuna mwanamke yoyote aliambiwa ni mkweli isipokuwa Maryam. Na mama yake alikuwa mwanamke mkweli, sio wanawake wengine hao. Alikuwa mkweli, alikuwa mkweli. Kasingiziwa Mariamu, wewe umefanya zina, sijui umemzaa mtoto. Akasema hakuna, ongeeni na mtoto huyo. Mtoto akaongea, anasema mimi ni mtume wa Allah. Allah anasema mama yake alikuwa mkweli. Ukweli wake nini? Sema.
na wote wawili walikuwa wakila chakula na wakienda choo.
Walifanyeje? Subiri. Allah anasema wote wawili, mama yake yeye, walikuwa wanakula wanakwenda choo. Ehe.
Basi Mungu gani wanaokula chakula na kwenda choo?
Ni nini? Mungu anauliza, hivi kuna Mungu anayekula akaenda choo? Hebu angalieni, angalieni Qur'ani. Sasa wewe kaa fikiria, kaa hapo fikiria. Ni Mungu gani anayekula akaenda choo?
Tazama jinsi tunavyokubainishieni aya, kisha tazama jinsi wanavyogeuzwa kuacha haki.
Tazama. Naam. Subiri. Allah amesema kila anayekula anakwenda choo. Tumuulize Nabii Isa alikula? 24:35 Luka.
Ndani ya kitabu cha Luka 24:35 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Fanya haraka. Inasemaje? Naam.
Inasema hivi, nimepata mwalimu. Inasema 24:35, nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana katika kumega mkate.
Naam. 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 Safi.
Na walipokuwa katika kusema habari hiyo,
Naam. Walipokuwa wakisema habari hiyo, Yesu akasema nini?
yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Subiri. Yesu tena mara ya pili anasema assalamu alaikum. Ehe.
Naendelea, anasema wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhania kwamba wanaona roho.
Eh. Eh. Naam. Sawa.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Naam. Anawaambia nyinyi nimekutoleni salamu nyinyi, mbona mnafadhaika? Ehe.
Inaendelea inasema, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Ndio. Naam. Naam.
Tazameni mikono yangu na miguu yangu,
Naam. Anasema niangalieni. Angalieni. Yesu anasema niangalieni mikono yangu na miguu yangu. Kila mwenye mikono na miguu hawezi kuwa Mungu. Mtazameni mikono yangu na miguu yangu. Ehe.
ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Akasema ni mimi mwenyewe Yesu. Ehe.
Nishikeni, shikeni muone,
Hebu nishikeni, msiwe na wasiwasi, nishikeni, shikeni. Ehe.
kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Ehe. Naam. Sawa.
Na baada ya kusema hayo, alionyesha mikono na miguu yake.
Sawa. Akasema naam.
Basi waliokuwa hawajaamini kwa furaha, huku akistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Naam. Naam. Sawa. Naam. Subiri. Anasema nyinyi nimekuonyesheni mikono hamwamini, miguu hamwamini, kama mimi mwenyewe ni Yesu. Mna chakula chochote hapa? Ehe.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa,
Wakampa kipande cha samaki cha kuokwa.
akakitwaa akala mbele yao.
Akafanyeje? Akachukua samaki akala mbele yao. Mungu anasema kila anayekula anakwenda chooni. We usichomeke. Kila anayekula anakwenda chooni. Hakuna kuchomekea hapa. Hatuwezi kuwa na Mungu anayekula akaenda choo. Kila anayekwenda chooni amepungukiwa. Kila anayekwenda chooni. Wallahi wa rasuli. Wallahi, ukiona anakula, ukimwona mzee Singano anakula anakwenda chooni, wewe uliyekwenda kule akili huna. Wallahi wa billah. Yule mzee anauliza, we, anauliza mimi na Mungu nani zaidi? Anasema wewe Singano Magube. Nyinyi watu wa Muheza chekeni, mtakuja kupata zilzala hapa. Wallahi mtakimbiana. Tena ukitaka kumkorofisha Mungu wewe mshirikishe. Tuulizeni sisi tuliyekwenda Indonesia, Malaysia, tukaona watu waliouawa wamemuasi Allah. Wallahi wa billahi tutakimbiana hapa Muheza.
Mnaweza mkaletewa maji hapa wala msijue yametoka wapi. Katika vitu ambavyo Mungu havipendi kuviona ni kumshirikisha. Wewe unaweza ukafanya dhambi, wewe unaweza ukafanya dhambi bwana, ukamuomba yeye akakusamehe, lakini ukimshirikisha Allah alafu ukafa na dhambi hiyo, wallahi pepo una. Tunamuuliza Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuna watu wanasema wewe Mungu, wala kuabudu wewe, wewe unasemaje? 8:40 Yohana 8:40.
Ndani ya kitabu cha Yohana, ndani ya kitabu cha John inasema 8:40 Yohana inasema hivi, inasema lakini sasa
Nataka nimalize. 8:40. Nini? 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 Msikilizeni, msikilizeni Bwana Yesu, msikilizeni. Anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi,
mnatafuta nyinyi kuniua mimi, mtu ambaye iliyo ndiyo.
mtu ambaye nimwambia iliyo kweli kweli niliyosikia kwa Mungu.
Anasema mimi nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Mungu hawezi kuwa na Mungu. 6:12 Luka anasemaje?
6:12 Luka inasema hivi, Luka 6:12.
Fanya haraka. 12, fanya haraka.
Nimeipata mwalimu.
Fanya haraka.
Inasema ikawa siku zile aliondoka kenda mlimani ili kuomba,
Ndiyo. Subiri. Yesu siku ile kakaa akaona ngoja nende mlimani nikaombe. Ehe.
akakesha usiku kucha
Subiri, akakesha usiku kucha. Hebu angalia. Ndio maana kuna vidume humo vinaswali tahajjud usiku kucha. Akakesha usiku kucha. Anafanyeje?
katika kumwomba Mungu.
Kufanyeje? Yesu anaomba Mungu, wewe unamuomba Yesu. Hivi inakuwaje? Au unaenda kumuomba ule mzee Magube, inakuwaje? Wallahi Uislamu raha. Raha. Wallahi. Nyinyi kina mama, Uislamu raha. Nyinyi kina baba, nataka nikupeni taarifa, nataka kumaliza. Nataka kumaliza kabisa. Kawaida ya Allah huwa mbembelezi mtu. Hakukubembeleza wakati anakuumba, atakubembeleza siku ya kiyama we. Nani alijaza fomu akasema nataka niumbwe mwanaume, nataka niumbwe mimi mwanamke? Nani? Ni nani kati yetu anayejitazama kwenye kioo akasema mimi mbaya? Nani? Kila mtu akijitazama anasema yes, na mimi nimo. Ndiyo, hiyo ndio falsafa ya Allah. Wewe utakayemuona mbaya, basi kuna mbaya atakayemuona mbaya yule mwenzie ndio atakayempenda. Wewe ukimuona huyu mwanamke mbaya, kipo kidume kimeumia kwa huyo unayemuona mbaya. Hiyo ndio system ya Allah. Angalieni Allah anatubembeleza, fanyeni ibada, fanyeni ibada, nitawalipeni pepo, nitawalipeni Jannat Firdaus. Tunamwambia Allah, ibada hatufanyi, pumzi yako tunatumia, hutufanyi lolote. Anasema sawa, nisubirini kiyama. Tena Allah anasema nyinyi mnakiona kiyama kiko mbali, lakini mimi nakiona kiko karibu. Mtume akasema siku mtaona jua linatokea magharibi, kiyama kimesimama. Ambaye hajatubu toba tena hana. Ili jua si mmeliona huko linakozama, mmeliona huko linakokwenda. Siku umeamka na mumeo ukaona linatoka hivi linakuja hivi, kiyama tayari, kumekucha hapo. Haiwezekani, haiwezekani hata mara moja, haiwezekani. Na nataka nikwambieni, laiti sisi Waislamu tungeshikamana na ndugu zetu wote tukafanya ibada kama Allah anavyotaka, anasema Mtume, tungekula chakula kutoka mbinguni. Ndiyo, ndiyo. Wana wa Israeli walikuwa wabishi kama walivyokuwa wabishi sasa hivi. Kuna vidume, kuna vijana fulani mwasikia stendi mimi, wanasema zile ndizi hamna lolote, zile ndizi hamna lolote. Nimewasikia. Ndio wale Mayahudi, wale Mayahudi. Musa aliwaambia nyinyi, hebu mwabuduni Mola wenu nyinyi, Allah anakupendeni. Wakasema hatuwezi kuabudu sisi mpaka tumuone Mungu. Wakamwambia, wakamwendea Nabii Musa akasema, sikiliza wewe unatuambia Mungu ni mmoja, sijui tusimshirikisha na lolote, tunaweza sisi tukamwabudu Mungu bila kumuona Mungu? Musa akaambia Mungu, jamani, haonekani, uweza wake tu unakufanya uamini, lazima uwepo.
Akasema haiwezekani. Musa akauliza, nyie mnatakaje? Akasema tunataka tumuone Mungu. Musa akaenda akaswali raka mbili, akaongea na Allah. Akamwambia, ya Rabbi, waja wako shingo zao ngumu, hawataki kuniamini mimi, wanataka wakuone. Allah akamwambia Jumamosi ndio ilikuwa siku maarufu. Akamwambia basi waambie mlimani Jumamosi wanataka kuniona. Wakasema naam, tukutane nao waje wako tohara. Wakapiga jamani, Jumamosi tunakwenda kuonana na Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Wamekutana jangwani, Mungu akapiga radi, piga mmoja tu, waliyekufa wakafa, waliokimbia wakakimbia. Wakamwambia Musa, umetuleta hapa kwa nini? Akasema hapo Mungu ndio walikuwa anajitayarisha, inua mguu anakuja. Sasa mnasemaje ashushe mguu? Akasema hapo hapo alipouweka mwachi hapo hapo. Nataka nikuulizeni kina mama, nyinyi kina mama, najua nyinyi kina mama, nyinyi kina mama mpo wa kweli kabisa, nyinyi kina mama na nyinyi kina baba, nataka nikuulize, Mungu akitutaka sasa hivi tufe, tunakufa hatufi? Tunakufa, tunakufa. Nataka nimalizie kwa kisa kimoja. Nyinyi mnaidharau kuchukua hizo dawa, shauri yenu, utakuja kumbuka too late. Mimi Ramadhani ya mwaka juzi, Ramadhani ya mwaka juzi kabisa, kuna mambo niliajabu sana, sikuamini mpaka nikawa na faraja mimi katika nafsi yangu kabisa kabisa. Lakini ulikuja ukanitokea mama mmoja mtihani mkubwa sana. Hapa ndo nataka nimalize. Zanzibar, Ramadhani ya 28, hapana 26. Nimetokea London, nchi moja inaitwa Stoke on Trent, nilikwenda kufanya lecture mka Zanzibar. Yule mama alipopata taarifa kwamba niko Zanzibar, akamwagiza kijana mmoja akasema, nasikia Ustaz Mazinge amekuja. Akasema naam, namuomba aje mwezi 28 tuje tufuturu naye mwezi 28. Nikamwambia sawa mama, nitakuja. Tumefika, ana watoto wanane yule mama, wanane. Angalia mitihani ya hawa nyinyi ambaye hamtaki kupata maelekezo. Sikilizeni huyu mama alipopata mtihani. Siku ile nimekaa tunafuturu, ananiambia Ustaz Mazinge, umemwona mwanangu wa kwanza kubwa anafanya kazi, huyu wa pili umemwona, huyu ana watoto wawili, huyu umemwona, mpaka mapacha kulikuwa na mapacha wawili. Akasema na hawa ni wanangu hawa. Juzi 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 nimemaliza eda ya kufiwa na baba yao, juzi nimemaliza eda, naomba fanyie dua. Kaambia mashallah, tumefuturu, tumekunywa tulivyokunywa, kafanya dua pale. Nikamuaga mama, nikamwambia mama, mimi kesho naondoka zangu na kwenda Dar es Salaam kwa sababu nahitajika niende Kampala. Akasema sawa. Zawadi alizokuwa nazo akanipa, mashallah, ufike salama, nisalimie ndugu zako, ndugu zao, vijana wako. Nikasema mashallah. Nimekaa mwezi mmoja, nimeenda Kampala, nimerudi, nimekaa mwezi mmoja Dar es Salaam, napigiwa simu. Yule yule mama ananipigia simu, salamu alaikum Ustaz Mazinge. Akasema wa alaikum salam. Vipi mama? Akasema kwanza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeye ananiambia mimi. Nikasema mama, kuna nini? Baba, sikiliza nikupe taarifa. Umeona wale watoto uliofuturu nao siku ile? Wale wote siku ile meli imezama Nungwi, wamekufa wote yangu. Wote wamekufa wote, wote. Nimebaki mimi peke yangu. Wale mapacha sijui nani, sijui nani, kabaki peke yake. Kwanza mme kaondoka, wanane yameondoka, kabaki peke yake. Dunia nini bwana? Hii dunia hii si lolote hii. Hii dunia si lolote. Tena nataka nikupeni taarifa, wengine hamjui. Mna uhakika nyinyi wa dakika 10 mbele kufa. Usiwe hata na uhakika wa nusu sekunde. Muda wowote tutapigiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nataka tufanye dua, tufanye dua. Kama kuna ndugu zetu watakuja kuuliza maswali, kesho itakuwa ni siku yao. Kesho ni siku ya maswali tu, tuseme inshallah. Kesho najibu maswali aina yoyote. Nataka maswali magumu. Na nyinyi kina mama muulize maswali. Kwa nini mliruhusiwa kina baba mtoe sisi wane? Naambia kwa sababu tumejaliwa nguvu za kiume. Na tayari tutajibu maswali hapa, lazima tujibu hapa. Kuna jitu moja juzi ilikuwa huko eti tukiongea mambo linasema matusi. Mungu anaweza kuongea matusi? Mungu haongei matusi, ni kawaida yake. Kwa nini nyie kina mama nyinyi mmeambiwa tuoeni wane? Kwa sababu dunia nzima wanawake wako sampuli nne tu. Kuna mweusi, kuna mweupe, kuna mrefu na kuna mfupi. Wane tu. Ukichukua au ukiweka ndani, we barabarani huna shida. Kila kikuijia sasa mama mya kwenda zako na wangu nyumbani, unapata nusura. Na tutaombeni dua hapa kina mama wote, waume zenu wapate pesa, semeni inshallah. Wakutimieni, wakutimizieni mahitaji yenu, semeni inshallah. Naam, na muombee dua na wao wafanikiwe, semeni inshallah. Na waongeze wengine, semeni inshallah. Sheikh Sabas, Sheikh Sabas, leo kwa kuwa watu wengi wamekuja, sisi hapa tutakuwa mpaka lini hapa? Mpaka Jumapili eh? Inshallah muongezewa muda mpaka Jumapili. Takbiri. Tuko hapa mpaka Jumapili. Tunafanya dua. Sisi ni dua tu. Ukiona wewe dua hizi hazina maana, panda basi nenda kwa mzee nani yule? Mzee nani yule? Mzee Singano. Kwanza nataka nikuulizeni, nani na nani anamwapia Allah aliyeumba mbingu na ardhi kwamba hatokwenda kwa yule mzee mpaka umauti umshike? Mkono juu. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Sijasikia kina mama nyamazeni, kina baba inshallah. Kina baba inshallah. Haya, kina mama pekee yenu inshallah. Inshallah. Ndio. Hakuna biashara hiyo. Biashara hiyo lazima ife. Na Allah atamdhalilisha. Wallahi wa billah. Tunaomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyekudhalilisha kwa kudai yeye ni Mungu, basi ya Rabbi na wewe umdhalilishe na siku ya kiyama umpeleke motoni. Semeni amin.